Hebu sasa tugeukie ulingo wa siasa ambapo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka anasema hawezi kumuunga mkono kinara wa ODM Raila Odinga kutoa uongozi wa taifa, huku akisema ni heri astaafu badala ya kumpigia chapuo Raila Odinga. Na kadhalika. Mtazamaji, Kalonzo aliyekuwa na mahojiano ya kipekee na ripota wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi anasema muungano wa NASA hauwezi kufufuka kwani vinara wenza hawamwamini Odinga kisiasa. Hebu tuipate taarifa hiyo kwa kina.
Huku mchakato wa iwapo muungano wa NASA utafufuliwa na kushirikiana upya katika uchaguzi wa mwaka ujao ukiendelea kuliteka taifa na kuibua maoni tofauti, baadhi ya vinara wa muungano huo wanaendelea kukorogana. Hii leo kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alizungumza kwa njia ya kipekee na NTV na kupuuzilia mbali dhana hiyo.
For me, as of now, it is unthinkable that one Stephen Kalonzo Musyoka will support Raila Amolo Odinga for the third time. I would rather go to Tseikuru, my friend. Yeah, that's an option.
Kulingana na Kalonzo, Odinga aliwahadaa wenzake katika muungano wa NASA na hatua zozote za kufufua muungano huo zitakuwa ndoto za mchana.
I will be the most stupid fellow on the earth to go and support the third time a presidential candidate, all right, without a measure of reciprocity.
Kalonzo anashikilia uhusiano wake na Raila ulivunjika baada ya chama cha ODM kuanza kuvikejeli vyama vingine tanzu vya muungano huo.
The ball is in the court of ODM because they are the ones who killed it during the by-election in Kibra, when their own Secretary General announced that NASA is dead. The rest of us said it is not dead, and it is still there on paper. But as I said, it would require a miracle to rebuild that confidence. When you have breach of trust at that level, where leaders cannot meet, where leaders are calling each other names as if they are children, then you see, some of us, as I said, were patanishi, and I'm ready to talk to any of my colleagues, but clearly it will require a miracle.
Lakini huku mchakato wa kufufua NASA ukishika kasi, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka anashikilia kuwa kinara wa ODM Raila Odinga akitaka kuzungumza nao lazima azungumze nao kama One Kenya Alliance ili kuhakikisha kuwa yeye hatatoa uongozi mwaka ujao.
When you're walking a beaten trail, and you know the pitfalls, you know the insincerity, you know the bad mouthing and the bad faith, you rather think very strategically. And so for us, One Kenya Alliance, yeah, is ready to take off.
Kadhalika, Kalonzo amepuuzilia mbali madai kuwa Rais Uhuru Kenyatta alisema atamuunga mkono mgombeaji mmoja wa NASA.
We were shocked to hear other people making issues out of it. I cannot remember President Uhuru Kenyatta saying he will endorse a NASA presidential candidate.
Kalonzo sasa anasema mazungumzo yanaendelea katika muungano wao wa One Kenya Alliance kuhusu uchaguzi ujao, huku akishikilia kuwa kwa sasa wanatafuta watu wengine kufanya kazi nao.
At 60 something, my friend, if I don't run now, when do you expect I will run? Because some people can come and say, oh, okay, Steve, support Raila Odinga, okay? Support Raila Odinga for the third time. Yeah, atafanya 2 one term. I've heard this story before. I've heard this story before.
Kennedy Mureithi, NTV.